Watalia. Oh, ni huzuni. Oh, ni huzuni. Siku ya msiba wangu wengi watalia. Siku ya msiba wangu wengi watalia. Oh, ni huzuni. Oh, ni huzuni. Kuna watu watainuka, watasema aliimba sana. Kuna watu watainuka, watasema aliomba sana. Na mabinti watasema alikuwa ni mzuri sana. Na wengine watasema ni bora amekufa huyu. Kila mmoja atasema lake. Lakini nitakuwa nimelala kimya. Sitaweza kusikia tena. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi. Yeye huchanua kama vile ua, na kisha tena hunyauka. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi. Yeye huchanua kama vile ua, na kisha tena hunyauka. Oh, ni huzuni. Oh, ni huzuni. Siku ya msiba wangu wengi watalia. Siku ya msiba wangu wengi watalia. Oh, ni huzuni. Oh, ni huzuni. Redio na magazeti yote wataandika, waimbaji wa Injili nao wataimba. Historia yangu itatolewa na jina langu tabadilishwa marehemu. Historia yangu itatolewa na jina langu tabadilishwa marehemu. Ndugu jamaa watanililia wakiniaga kwa huzuni nyingi. Mke na watoto watanililia wakiniaga kwa machozi mengi. Oh, ni huzuni. Oh, ni huzuni. Siku ya msiba wangu wengi watalia. Siku ya msiba wangu wengi watalia. Oh, ni huzuni. Oh, ni huzuni. Kufa atakufa kila mtu. Ha, ha, kila mmoja ataonja mauti. Ha, ha, lakini unamalizaje? Ha, ha, siku yako ikifika utakuwa pande gani? Ha, ha, hebu tengeneza maisha yako ukiwa bado ungali hai. Hebu tengeneza maisha yako. Umejipangaje na kifo? Kifo, kifo. Siku ya kuondoka kwako ikifika, kumbuka kumcha Mungu kungali hai. Ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni. Ni huzuni, ni huzuni. Siku ya msiba wangu, oh mama, wengi watalia, watalia. Siku ya msiba wangu, watalia, wengi watalia, watalia. Oh, ni huzuni.
Mpenzi msikilizaji, nyimbo
Hii ni hususani kabisa. Nyimbo hii ni hususani kwa kila mmoja katika ulimwengu huu. Haijalishi ni mzuri, haijalishi ni mbaya, mrefu au mfupi, kila mmoja ataonja mauti. Safari yetu ni moja tu, lakini jambo la kutafakari kwamba siku hiyo inapokukuta unakuwa katika mazingira gani? Je, utamaliza upande upi? Maana zipo pande mbili, kuna upande wa shetani na kuna upande wa Mungu. Je, siku hiyo itakapofika kwako katika maisha yako, je, utamaliza ukiwa upande wa Mungu ama upande wa shetani? Hilo ni jambo la kujihoji. Lakini tamani wakati ndugu zako wakilia, wakati ndugu zako wakisikitika, marafiki zako wakiongea maneno yenye uchungu, wakitoa historia, natamani uwepo ukiwa umelala siku ya mwisho Mungu atakapokuja aje kukufufua, ulale upande wa Mungu. Mungu akubariki sana unapoendelea kutafakari nyimbo hii. Mungu awabariki sana. Mungu awapiganie nyinyi nyote mlio hai, nyinyi nyote ambao bado pumzi ya uhai ipo ndani mwenu. Basi mtumie muda huu kutafakari katika maisha yaliyobaki, kufanya matengenezo, maana saa inayokuja ni ya kulala mauti. Mungu awape ufahamu wa kutambua majira yanayokuja mbele. Asante na Mungu akubariki.